Ni timing bomb. Nyinyi ni watu very strong na mna usemi, lakini usemi umegeuzwa kuwa criminal. Terrorists. Mumekuwa do you know maana ya terrorist ni nini? Hata sijui kama wamesoma. Ile askari wako saa hii, I don't know whether they know. Terrorist ni mtu anaweza ingia hapa amejifunga bomb na akuja apasukie hapa. He is a terrorist. Sasa nyinyi mlikuwa mmebeba bomb na nikachupa ya maji, sijui na mask na nini ingine na Colgate. Oh. Mtakorogwa na Gen Z itakosa mwelekeo na haitakuwa na mwelekeo anymore. Wanakuaga hivyo wanasiasa, hakuna watu takataka kama siasa. It's a dirty game. Na ndio unaona wale wako kwa government, they are not recognizing you because they have wamesoma nyinyi. Wameona there is no strength here. Hata wale wanajidai ati tuko na Gen Z. Nilisikia mkisema we need our president. Where will you get a president? Where will you get? Ndio mko wengi kama mko na Kare. Tunajua mko wengi. Lakini mkiwa wengi mtabebana na nini? Mkaingia kwa debe. Kuna kitu utaigiza hapo ndio ufaulu. Kwa hivyo to fight when we are fighting. Unaona hapo panaitwa ABC. Panaitwa E I. Hapo ndio mungekuwa watu kama hawa mmepanga laini hapo nje. Watu tungekuwa tukiogopa nyinyi sasa. Lakini lazima vile mlisweti mkiandamana, unafaa kusweti kwa laini ya vote. Juu ulirudi ukaona, oh, kumbe mchezo huwa hii. Mchezo huwa mchezo gani? Kumbe mchezo, kumbe ndio hatuoni watu na wazazi wetu hawako juu wako na mchezo ile wanachezaga. Mchezo gani? Kare. That's right. Kare. Kwa hivyo 2030 nani amekataza nyinyi vile mtafanya? Mkitaka hata president wenu shauri yenu. Sasa hiyo hakuna nini kama tutachagua Kalonzo ama Matiang'i ama nani? Si ata stabilize mambo ya kuua hakuna nini, tutapitiza masheria zingine za youth. Youth wapewe docket in the government.
So nikisema Jubilee ni mbele na nani Karimi, si ndio? Haya. Jubilee na bas. Haya, sikia kidogo kidogo tu. Sikia mzuri. Jubilee mbele pamoja na Karimi. Haya, twende twende, si ndio? Jubilee, Jubilee. Very nice. Tumkaribishe chairman.
Asante, asante, asante sana. Habari zenu? Habari tena. Halo. Hapa iko kitu.
Ni ya media. Ni ya media.
Oh. Okay. Asante sana, asante sana. Wacheni tuongee kidogo kwa sababu masaa imeenda, nimechelewa kidogo, lakini barabara ilikuwa na watu wengi. Mimi naishi Naivasha na Naivasha ndio nyumbani, lakini mimi huwa nimeshikilia Jubilee sana sana sana. Na mimi nasikia hapa kuna youth na kuna young mothers. Kama huyo ako na Karimi, sasa si ni young mothers. Okay, bado ni Gen Z, si ndio? Okay, nimefurahi sana kuwaona. Unajua kuna kitu moja niliambia viongozi wa wenu hapa ya kwamba nyinyi mumekuwa astray kwa sababu hamukuwa na wazazi ambaye ile storm mulitokea nayo ilikuwa inafaa backup. Kuongozwa, mjue hii barabara inaitwa Koinange, hii ingine inaitwa Moi Avenue, kwa maana mumekuwa zikiwa zilikuwa na hamukuzijua, si ndio? Kama mungeongozwa na mungeelezwa, hamungeenda vile mlienda ama hamungeuawa. Si ni kweli? Juu ya nini hamungeuawa? Kwa maana mungekuwa na maelezo hapo mbeleni. Kwa hivyo sisi wazazi tunajilaumu sana sana sana. We are the mistakes because we made a very big mistake, kwa sababu mtoto unamlea lazima umwanzishe pale chini. Ni tungekuwa tumewaeleza okay, Mkitaka kufanya hivi na hivi kunaendaga hivi na hivi. Mkitaka kufanya hivi na hivi kunaendaga hivi na hivi. Lakini sisi hatukuelezea. Hakuna mzazi alieleza mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anachomoka tu. Anasema nipe fare niende. Anaenda, lakini anaenda kuandamana akidai ya kwamba kuna nini? Kuna bill inataka kupitishwa. Lakini tungekuwa tumejua vile mnataka, tungekuwa tumepangana sisi yote tuende tupinge pamoja. Ama namna gani? Hata saa hii mimi naweza eleza Gen Z, mkitaka kitu kwa serikali na hiyo serikali ilipita kama hamuko, msishinde mkibishana nayo, kwa sababu hata wengine hapa walivote in, si ndio? Kuna wale walitupa kura huko wakijiita hasora. Hasora fund ilikuja kamgurumo, watu wakaenda. Lakini sisi tulikuwa tunasimamisha hiyo gari isiende huko itulie, itakuwa madereva wamevuta bangi, wengine nini nini, hiyo gari haitateremka Kinungi kwa usalama. Na ndio hiyo sasa umejikuta kwa hiyo basi ikiwa imetoboka miguu ingine, just that. Okay, now Gen Zs, asanti sana, kwa maana hakuna mtu atakuja kwa serikali asahau Gen Z. Hata sahau juu anajua kuna storm pahali. Hata Uhuru Kenyatta alisema hapo mbeleni kuna timing bomb somewhere ambayo wanaitwa youth. Hakusema Gen Z. Gen Z ni nyinyi mumelete. Alisema youth. Youth is a timing bomb. Na ni kweli ni timing bomb. Nyinyi ni watu very strong na mna usemi. Lakini usemi umegeuzwa kuwa criminal. Terrorists. Mumekuwa do you know maana ya terrorist ni nini? Hata sijui kama wamesoma. Ile askari wako saa hii, I don't know whether they know. Terrorist ni mtu anaweza ingia hapa amejifunga bomb na akuja apasukie hapa. He is a terrorist. Sasa nyinyi mlikuwa mmebeba bomb na nikachupa ya maji, sijui na mask na nini ingine? Na Colgate. Oh. So that's a very bad kuita watoto wetu terrorists. Lakini pia nyinyi hiyo uelevu mko naye tuigeuze kuwa uelevu kali. Uelevu ndio ule mwelevu mjinga akierevuka anakuwa machakani, hiyo ni kuwa mjinga. Wewe ukierevuka, mwelevu atakuwa mjinga. So juu utamkuwa mbe, si ndio? So sisi vile tutafanya, na ndio tuseme, na ndio tuwe tukisema. We kama ni mwana youth, umetoka form 4 huko, huna ID, huna nini? Huna kura, usiongee. Don't talk. Because if you talk, where can you take yourself? Yes, where can you go? Watu wakipanga laini wapige kura, wewe uko nyumbani ukinyonya mama ama ukisijui nini. So you can't talk. We should not talk while we don't have. It's good ukifuata wale wengine juu stop ni kubwa. Sio msafara itakuwa kubwa. Lakini wewe uko mbele, uliza huyu ako nyuma, uko na kale. Kale ni kura. Juu kale, nani amecheza karata? Unafishaga nini? Na kale ya kutafuta uongozi. It's your vote. Na vote huwezi pata bila, hapana, bila ID. Huwezi pata bila A. Kwanza upate nini? Ni wangapi wako na ID? Hakuna, wengine hawana. Kama unasema una, tutafute njia yako kupata. Unaelewa? Tupate nini? Juu ukisema uko naye, tutasema wale watu majina tuko nao hapa wote wako na ID. Na hamuna, tutafanyaje? Na tunataka kale. Eh? Kale katapatikana wapi? Na mnasema tu we are here, mko hapa, mna shout, mnaenda, ukienda you are finished. Ukitoka hapa umeisha. Juu you can't go anywhere. Hata ID yako ya kupeleka wewe kazi pahali huna. Ukiambiwa kura tuingie hapa, mtu ako na kura hapa, tutengeneze waibaji kama kina David wakuje hapa, uambiwe tunaenda hii disco ni ya wana Gen Z. Na tunaingia na kura, utaingiaje? Hiyo dance ni ya wana Gen Z. Sasa wewe huna vote, utaingiaje? Yeah? Tuseme ni vote ndio kuingia mlango. Wewe utaingia namna gani na wewe ni Gen Z? Si utajiangalilia watu wakienda dance na wewe uko nje.
Ni kwa nini na wewe ni mjanja, unajiita mjanja, Gen Z, clever person, what, what, what. Mtu amesoma form 4 university na hana ID na hana kura. You are just a foolish boy. Yes. Because hakuna pahali utaweza sukuma nini Gen Z muende. Hamwezi enda, mtaenda kule muwe ni 10. Nilipeleka wengine, nikabeba na gari zangu Naivasha, wakachukua nini? Kura. I had about 40. 40. Hey. Oh, niliaibika. 26 hawana kipande. Nikawapeleka kwa vitambulisho na wakachukuliwa vidole hapo hapo, na sasa itakuwa imefungwa kwa sababu ni mwezi mzima, ama ID ni ya siku 2. Si atakuta kura zake zimefungwa. Na hapo nilikuwa nimewapeleka, ni walikuwa wamepanga laini, hakukuwa na watu. Kwa hivyo watu 40 wangechukua saa hiyo hiyo na waende home. Na nilikuwa nimelipia hawa tikiti kutoka Maera wapi. Imagine nilichomeka. Walinichoma. So nyinyi ni kusema tukienda na nyinyi hatuaminiki. Ngoja. We, kwa hivyo tukienda safari na nyinyi hatuaminiki. Okay, tukitaka kama huyu simama. Anasema ninataka kiti ya MP na wale ninategemea wanichague ni Gen Z. Okay. Okay.
Niko na already. Hii ni ya ule.
Okay, no, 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 no. Nasema mnanielewa? Ate tunataka huyu awe ndio tujidai kama youth, ate tuko na MP tumeingiza, tumetoa mzee moja alikuwa anajigamba, tumemtupa nje. Mtamtupa aje? Si huyu atarudi tu nyumbani na tupesa twa mama yake alipewa ametunyora. Eh? Na saa hiyo kutoka hapo niwaeleze Gen Z mtaishia hapo. If you not vote someone inside, finished. You are no longer. Hamwezi ongea, mtaongea nini? Mjue wale mnatoa ni sisi na tuko na pesa. Lakini nyinyi ile itakuwa nyinyi ni nini? Ni kale. Ate wale wako na pesa yetu tumewafishia kale. Tukienda kujifanya pale na pesa zetu mumeangusha nini? Kale yenu. Sasa nyinyi mko na nini? You don't have vote, you don't ID, what are you talking about? Nyinyi ni kitu gani sasa? Sasa tutaenda na wewe nyinyi wapi? Wengine wamekuja hapa kusema Jubilee hayana kitu, hata kuregister Jubilee hawezi juu haina ID. Yeah? Tukitaka apate job, tutafutie hawa job, vibarua nini nini. Hana ID. Atakuaje? So who are we? Now we are ask ourselves, who are we as Gen Zs? What can we deliver? In Kenya, what can we deliver? Maandamano tu na kushutiwa. Just that. Is that what we are looking for? If you are looking for change, ndio hizo bills tuweke ma MP wengi na tuwe na kare. Kwa maana pesa ugawio wapi? Bunge na za county, bunge ya county. Sasa hamuko, hamuna ID, mnatokea barabara mnachutiwa 10, kura zenu zinakufa. Wale wamechutiwa ni wale wanakula. Sasa yeah? What do we do? What do we do? We talk. Let's not talk of maandamano. Let's talk about that issue. If we need good governance and whatever, kama mmeona ile iko haifai, what do you do? Mchukue kura na mtafute party. That is a board of yenu ya inaitwa nini? Platform ya kuongea. Mnaongea mkaiwa? Kama saa hii hata mtu akija hapa aone ni mimi chairman wa Jubilee, atauliza nini? Atauliza nini na ni Jubilee inaongea? Yes. Ni Jubilee inaongea. Lakini mkiwa hapa ni Gen Z, mnapanga. Mtaambia mnapanga nini? Maandamano. Si unaona? Sasa bad name you replace with kare. Bad name na muende nyumbani. Hiyo mumeweza. Mumeweza. Mkiwa na kare na kaangaliago kila siku pale umeweka. Pale umeweka ID na kare zikae nini? Hey. After 2 days umeangalia kama kare yako iko na ID. Juu ukipoteza utapiga kura. Juu lazima ziandamane mbili. Hivi ya kuangalia jina ni wewe na hiyo kura ndio usajiliwe kuwa Mpigaji kura. Kwa hivyo sisi kama kujidai na tunajidai na hatuna na uongozi wetu tunataka, hatutataka uongozi na hatutapata uongozi kama hamuna. Na ndio unaona wale wako kwa government, they are not recognizing you because they have wamesoma nyinyi, wameona there is no strength here. Hata wale wanajidai ati tuko na Gen Z. Nilisikia mkisema we need our president. Where will you get a president? Where will you get? Ndio mko wengi kama mko na kale. Tunajua mko wengi. Lakini mkiwa wengi mtabebana na nini? Mkaingia kwa debe. Kuna kitu utaigiza hapo ndio ufaulu. Kwa hivyo to fight when we are fighting. Unaona hapo panaitwa ABC. Panaitwa E I. Hapo ndio mungekuwa watu kama hawa mmepanga laini hapo nje. Watu tungekuwa tukiogopa nyinyi sasa. Lakini tukienda vituo tunakuta watu tatu. Mtu mmoja hata mwingine haendi vizuri. Anashughulia, anatoroka, hakai hapo, hataki kukaa hapo kugojea. Anataka ati aende na achukue. Lazima vile mlisweti mkiandamana, unafaa kusweti kwa line ya vote. Juu ulirudi ukaona, oh, kumbe mchezo huwa hii. Mchezo huwa mchezo gani? Kumbe mchezo, kumbe ndio hatuoni watu na wazazi wetu hawako juu wako na mchezo ile wanachezaga. Mchezo gani? Kare. That's right. Kare. Kwa hivyo tutoke kwa hiyo topic ya kare juu hakuna nani anaweza uliza swali kwa hiyo. Kwa hiyo kutafuta kura na kipande. Ni nani hana kipande? Simameni yule hana kipande. Tujue. Tujue venye tutafanya. Simama tu usiaibike. Ai. Mko na ID? Mko na ID? Wewe good girl. Huyo hana, chukua jina za huyo. Hamna kitabu, wewe unaenda bila kitabu. Hiyo watu tunafaa kuwa tumejua pahali wako. Wewe moja. Kuja hapa, kuja, kuja. Si unafaa kuchukua, unafaa kuchukua. Haya. Ambia hii watu kwa nini huna kipande? Shika. Ambia hawa. Ongea tu. 26 hana ID. Mnaona? Anaenda kuwa nani? Anaenda kuwa wanaitwa aje hao wako mbele yenu? Ate? Wewe unaenda kuwa millennial. Okay. Na ule amechukua ametupa. Wewe nyinyi sikizeni hapa. Ule alichukua ID na imepotea. Ilipotea, ulipiga ripoti. Kwa nini? Huna haja na ID. Haya. Chukua huyo, enda kaa. Mnaona? Sasa ikiwa tukiwa hapa tumepata watu wawili hawana ID na hatujui wengine wameaibika. Listen. Hatujui wengine wameaibika ama kusema no, you don't know. Sema kwako. Lakini wengine labda wameogopa hapa, hatujui, si ndio? Kama hatujui na mmekuja hapa na huna ID na huna nini, na wewe ni Gen Z, unataka mabadiliko, will you help others? Utasaidia wengine? Kwa hivyo wakati tunasimama kama Gen Z, tukiita mkutano, mtu awe na kitambulisho na kura yake. Kama Jubilee, nitakuwa nikienda mikutano ya youth na kuempower youth na kuwaonyesha what to do. But if you don't have an ID, if you don't have a vote as a chairman, sitakuwa nikideal na wewe. Wewe ni mtoto wa mama. Na hatuwezi toa mtoto kwa matiti tukampelekee matiti zingine. Lazima amalizane na matiti za ma. Kwa hivyo ule hana kura tumutamu as what? As a baby. Mtoto wa mama, si ndio? Na unaona wengine ni mothers, they are 26 and they don't have ID. Na mtoto wake tena hana nini? Hana certificate ya kuzaliwa kwa sababu mama hana ID. Unaona? So nyinyi Na mjiandikishe kwa inaitwa nini SHA hiyo SHA. Jaribuni tu kidogo. Hata kama ni baya mtakuja rekebisha mkiwa nda. Because magonjwa mimi niliona inalipalipa lakini inajivuta tu. Lakini muenda ama nini? Si pesa ni zenu ziko huku. Ukibahatika ilipe si imelipa. Eh? Tuelewane? Okay, sasa turudi kwa chama. Tuondoke kwa hiyo kura kwa maana ile nimeongelea sana ni hiyo imenikasirisha sana. Tangu kulipia mtu 600 kwenda na kurudi na hana kitambulisho. Ameniumiza na ni Gen Z. Si ndio? Kwa hivyo sitaki kuumizwa tena. Kwa hivyo if you want to see chairman, ukisikia mkutano ya chairman, hebu panga hizo vitu kwa maana ukiingia pale mlango unaandikwa ID na jina yako. Na ni ID tunaona. Kama umetupa na hujachukua huna ile kitu inaitwa nini? Waiting. Ukiwa pale na waiting tutakubali uingie. Lakini wewe wa 26 hata useme miaka yako pale ni 100, hata miaka yako iwe 100 utaingia. Kwa sababu you have to shughulika. Wewe lazima uende ujisajili. Ndio sasa uende kwa ID, ujiandikishe huko, uwe na waiting, tutasukuma hizo ID. Si ndio? Yeah? Si ndio? Hakuna kusaidiwa. We nani madam unyamaze, sikizeni mkutano hii watu wamalize waende. We tumalize ama tuachie hapo mpige kelele. Hatuko kwa maandamano saa hii. Tuko nini? Tuko kuelezana. Okay, sasa tuende kwa chama. Tumedecide. Na hawa walikuja tukakaa chini. Nani alikuwa Naivasha? Where are these people? Tulikuwa Naivasha na nani? Wako wapi? Where are they? Kwa nini? Kwa nini? Nani aliwaita? Walisema nini? Unajua they have a history. Now why do you know those people? Okay, watu ya Joro wako wapi? Joro. Joro. Wangapi? Kwani hamjui mnatoka wapi? We don't fake yourself you people. Nani ameandika hiyo watu? We don't go meetings kihorera. Tunaenda tukiwa na strategy. Haya, watu ya Molo. Molo. Nakuru East. Nakuru East. Nakuru West. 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 This not Bahati. Wa? Rongai. Hapana, we have about nilisema watu 110 10 10 10 kulingana na sub counties. Subukia, that is the reason we had the leaders. Yes. Now chairman mzima akija kuona East peke yake, what is that? Eh? So what are we doing? Tunafaa kuwa na watu ya Bahati nini youth ndio waelewe what we are saying. But yes, Subukia 10, wengine 10 juu ya our nini hii. Yes. Sasa kuna Gen Z wa Gilgil, Naivasha, wa we wa sina hiyo watu. We. Okay. Unajua maana ya mkutano kama hii ni ya kusend message to the youth of Molo, Rongai, wapi, wapi, wapi. So the message we are sending is for East only. No. Hata kama mko group, vile alikuja hapa na vile utamtumia kwa group sio vile ataona hapa. Unasikia? We should have all groups because mimi si wa East. Mimi ni wa Nakuru, Nakuru yote. Kunafaa kuwa na kamtu kamoja hapa kama Imahio. Kama era. Haya, kengine ka Kuresoi good moja is here. Kuresoi North hatuna.
North iko wapi? North and South. Okay, but that's not the number I wanted. Na tuliagana vizuri. Na ndio hiyo watu uliita. Eh? Walikuwa wanabeba watu yao yao. Kwa nini wamekataa? Why? Why si kuringa, there is something. Na niliwaambia kama mnaamua kitu, you have to draw. It's not just you think. People will, kuna watu wengi wanavutana, kuna watu ya DCP, kuna watu ya UDA, kuna KANU, kuna nini. If you people, you have not decided where to go, nilikwambia mtakuwa nini inaitwa kugawanyishwa, mtakorogwa na Gen Z itakosa mwelekeo na haitakuwa na mwelekeo anymore. Itakuwa huyu anasema hapana, sisi hatuendi huko, wamenunuliwa, sisi hatuendi huko, hatuendi. Sasa kama watu ya Molo kama waja kuja hapa, watu ya Njoro waja kuja hapa, kama watu ya Naivasha wakija hapa, ukienda kuambia itakuwa very very hard. Amwesema mko saa ile nime
Kuna
wacheni kujifanya
wako lakini ni mmoja mmoja.
ndio, lakini unaona nilisema 10 10 reason why. Kama Naivasha tuko wodi 8. Sasa tungetoka wodi moja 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 wakuja hapa, eh? Na wale wengine 10 10 10 10, tukawa 110. Tulikuwa tunataka hivyo hata ingalau. So now okay, kwa maana ni East na West, West wako kidogo sana. Kwa hivyo what we want ni message to youth. Where do you belong? Because I don't know where you belong now. I don't know. Tumesema Jubilee for the time being we are here. We are not sure. We are not 100% that is Jubilee because people have come here. I don't know what the motive. You know, the motive of being here. You know, Gen Z hatujakuwa na nyinyi for long. Unajua kama ni hata raia wa mama kama hawa, kuna wa UDA na amekuja hapa kudoea akisikia Jubilee imeitanwa, kuna nini. Wanakuaga hivyo wanasiasa, hakuna watu takataka kama siasa. It's a dirty game. Unaweza kuwa na watu 100 hapa youth, but they don't belong here. They are not here. Watakuja lakini they are not. We need someone, the people who are saying Jubilee, they should be decided. Where are we? Are we there? Pale tulikuwa ni hapo. Ama tukifika pande hii tukiitwa, utakuta watu wako hapa wameitwa na UDA wamekuja. Utakuta wakija hapa wameitwa na KANU wamekuja. So now, where do you belong? That is. Okay, Jubilee. Jubilee. But umesikia kuna watu walikuja Naivasha wakasema tuko Jubilee na they are not here.
Hao ndio mnaita kisirisiri. Hao ndio wanaitwa kisirisiri.
Uwezi jua alipiga jia mpaka Naivasha.
Aje
Alipiga jia mpaka na akasema yeye ni saa hii hayuko hapa. Watu walikuwa na niligharimikia kuwalipia tikiti kufanya nini?
Walikuwa Naivasha.
Wakakula lunch. So
Hao walikuwa wanataka pesa hao.
hao walikuwa wanataka nini?
pesa.
So where are they here? Na wote ni Gen Z. Na wote ni? So Gen Z, nani ata believe in you? Nani?
Wewe tunaanza na wewe.
I don't know. Unajua vyama, governor ataitana hapa aite Gen Z. Ataita Gen Z. Na akiwaita Gen Z, mtakuja. Unajua hatujaweka mtu alama. Ate hata enda tutajua ndio ule ako pale, mtaflock tu because people are looking for what. But Gen Zs, the narrative mulianza ya Gen Z, wachana na one term, because one term is ni kitu inaenda ikichokesha watu kusema one term, one term, na hatutafanya. Si mnajua tunaweza sema one term, one term, makitaimu ni one term. Tukifika pale ama tukienda karibu hakuna one term, hata haisemwi, watu wanyamaza gi. So kitu mzuri ni pate na kula Na kipande. Heri unyamaze uache kusema one term. Lakini what do you have? Amemaliza government, alikuwa ako kwa government na amemaliza, ameenjoy 5 years. Sasa mkisema one term, one term na mtu amekalia kiti. Na pia si unamwambia one term, anajipanga hata yeye si mjinga. Unajua watu hawarudi pande ingine kujua Ruto si mjinga pia. Lakini mnasema one term, yeye ameshajua mimi ni one term. Okay, which route I follow? Nitatumia route gani? Hata yeye anatafuta kare. Unasikia? Hata yeye anatafuta. Kwa hivyo si one term na mmenyamaza, hamuna kura, ni one term, one term. Mkirudi kwenda kupiga kura, no. Hao watu wanani understand. Youth wengi hawana kura, ndio. Na yeye anaweza cheza mchezo yake mkose kura. Unaona? Na ni one term. Akirudi kwenda pale kura zichezwe zibwagwe kwa madebe. What do you do? Okay. Now we should be clever. Wakati amesema tuchukue kura, zichukuliwe mara moja. Zichukuliwe nini? Mara moja. Waste your time. Kuliko ku waste time ukienda kukula tear gas, kukula mambo mingi, wachaneni na hiyo mambo. Mimi ningeulizwa wazazi wetu wote, kila mtu aongeleshe mzazi wake, aongeleshe mtoto wake asiende maandamano tena. Because if you lose a child kwa maandamano na ungeambia mtoto wako usiende maandamano, chukua kura ama ID. That is the fight. That is the only mjeshi ule anaweza enda kulimana. Na kulimana ni laini ya ku. Lakini kushida mkienda, I don't want mkisikia maandamano huku hata msiende, don't go. Msitokee tena, na wasihi sana sana. Youth msiende barabara. Hata mzazi saa hii akiwaambia twende barabara, mwambie enda. Kwa maana wakati nilitokea hukuja. Si ndio? We mwambie unakula mama kwa sababu mimi naonaga kama hauna. Hebu nionyeshe. Lakini wakati huu tuliongea na youth walikuwa Naivasha, tukaongea namna hii. Sisi kama youth wakati huu tushikane na wazazi ndio tuchukue ile mawe ni mzito sana. Tuichukue pamo. Tuchukue hiyo mawe pamo. Kwa hivyo kila mtu aende aulize mzazi, mimi niko Jubilee, wewe uko party gani? Uko DCP. Tumeungana ndio tuchukue ile mawe. Ile mawe ni mzito sana, lazima tuchukue mimi na wewe na mama tuwe. Tuwe nini? Tuichukue pamoja kwa sababu at this time don't say you go Gen Z peke yake. Ukienda peke yake utafail. Kwa maana tutakuwa hivi. Wazazi hivi na nyinyi hivi. Mtu anapita? Atapita wapi? What is good? Should we be together or not? Wacha tuwe pamoja, tuinue, wanasema kwa Kikuyu kamuingi koyaga ndĩrĩ. Yaani umoja ni gu. Alafu 2020, 2030 mkiwa mnataka government ama mnataka kitu mjipange na huko sasa. Lakini hii mawe tuchukue nini? Pamoja, wazazi na mtoto na tubwa twetu na nini? Tuchukue hii. Tukishachukua tuweke kando, si tutapita? Yeah. Tukipita 2030 nani amekataza nyinyi vile mtafanya? Mkitaka hata president wenu shauri yenu. Sasa hiyo hakuna nini kama tutachagua Kalonzo ama Matiang'i ama nani? Yeah? Yeah? Si ata stabilize mambo ya kuua hakuna nini, tutapitiza masheria zingine za youth. Youth wapewe docket in the government. Usemi wao uwe tutaweka mambo mingi ndio muwe msitokee kwa barabara, muwe mkipewa nini? Nini? Mkipewa platform kwa government yeyote, kuwe na youth kama ni bunge, kama ni wapi, pale mnaona inawasaidia. Si ndio? Si ndio wana youth? Lakini kwa saa hii let's fight, tutoe mawe pamoja. Pamoja tutoe, usiende hivi ama hivi kama unasema one term. One term ni tuende pamoja pale. Tuchukue mawe, tuweke kando, tupite. Mnanielewa? Ile kayuthi katakuja na kayuthi kanakuja. Nani anajua kuendesha ile mufara? Mufara ni nini? Inaitwaje ile inapelekwa na hivi?
Ile katairi kanakatwa hivi kama nini, kanaendeshwa hivi na kaba. Nani anajua? Kale kayuthi katakuja kakisema ati mimi niko sijui chama gani, ukaambia haiya, we ni Gen Z. We ni Gen Z, umepotea. So how you talk, vile mnaongea, kama tumeamua ni Jubilee, tukae wapi? Unajua chama ndio itawasaidia mpate viongozi wengine wale mnataka. Viongozi hatushuki. Kwanza mkiwa na ma MCA tutafurahi. Ma MCA kwanza mpate ma MCA huku huku Gĩchagi. Nani anasimama saa hii? Wakuja hapa. Wakuja hapa.
Jambo chama.
Yes, sasa. Wale wanasimama. Wewe ni wapi unakuja hapa kama umezeeka na ni Gen Z? Akale kabuzee. Okay. Na nani mwingine wewe?
Mimi nasimama MP.
Si unasimama kuja tu. Hawa. Sasa wewe uko wapi?
Mimi niko Nakuru Town East.
Let's see lakini wana youth tujifunze kusikiza. Sai niliwaambia mlienda astray juu hakuna mtu alikuwa na washauri. Mimi niko hapa kama baba yenu, kama mkubwa yenu, kama mzazi yenu, kama rafiki yenu. Mnanielewa? So munisikize sana tusipotee. Na sitaki mtoke laini ya ile tunaongea. Ni kweli? Haya, huyu ni wa wapi?
Biashara ward.
Biashara ward MCA.
Ndio.
Kiti ya MCA.
Kiti ya MCA.
Uchavai tena mara ya kwanza na umeongea na Gen Z.
Ndio navai mara ya kwanza. Gen Z nimebonga nao.
Haya,
Nao hapa hivi.
umeboga na wazazi.
Pia wazazi nimebonga nao.
Wazazi wako wanajua.
Si ndio?
Unajua lazima iwe blessed.
Imebarikiwa.
Sio ende vichochoro huko ate wewe najifanya ate wewe ni.
Imebarikiwa.
Okay.
Na pia nikitaka support yako bado iko sawa chama.
Haya. Sasa mko wangapi huko? Kuna DCP, kuna Jubilee, ndio
Kuna DCP, kuna Jubilee. Mimi niko na Jubilee. So kuna DCP, kuna ya Watermelon, Ubuntu, ni mingi.
Ubuntu. Kwa hivyo tufanye aje? Wewe uko na Jubilee. Okay, haya, wewe Kaptembwa. Kuna watu ya Kaptembwa hapa? Mbona hukulete
Wako.
Jubilee? Kwa hivyo mtaenda ofisi ya Jubilee headquarter. Okay? Haya, wewe MP mnapigana na hapo, utakuta wengi wajevu wako wengi, lakini kama utafanya hivi kwako, kila mtu asajilishe watu hawa, hebu beba kubeba.
Hawajengi.
Kabisa.
Kama mnataka hizo vitu, beba hawa watu, eh? Sikiza, kama mnataka watu, ate mnataka nini? Na mimi nitakuja support nyinyi.
Sawa.
Kama mnataka watu wenu hawa, ninaona ni watatu tu. Ya just three. How many are we?
We are Jubilee.
Jubilee seats.
Jubilee seats count.
Wale wanataka
Wale wanataka ni wengi.
wako wapi?
Wako kwa group kwa ngapi?
Why are they not there? They are here, they are in Nakuru.
Wako? Kuja, kuja.
Why are they not here?
Huyu ndo anasimamia hiyo, sijui hebu elezea chairman.
Kwa nini hawako hapa? Yeah? Aspirants. Kwanza hii mkutano ilikuwa ya aspirants.
Ilikuwa ya aspirants, sijui.
Where are they? 50 of them.
No, they weren't 50.
They were how many?
They are around 30, 37 kwa young aspirants.
Hata 30 ningetaka hata 20. Where are the 20 now? Or half of them. Why didn't they come? Unajua hii eh? This is not a good mpango. Mpango hii haijapangika na ni vibaya sana. Ni vibaya. It is bad because niliambiwa ni ya aspirants so that I could talk to them na niwaonyeshe jenye tutafanya. Okay. Nyamazeni, tumesikia. Lakini siku ya kuni ni ya siku ya kuni ni ya mlitoka barabarani na mkauawa. Kwa hivyo tukizuia kuuawa is not bad. Tukiongea tuelewane ya kwamba hatutarudi kuuawa, Is it not good? Tukipata mshauri wa kutuonyesha the way, we shall not be killed. Is it good? Ni vibaya? Kwa hivyo mkisema hapa dakika 3 mkose kuelewa mengine, mtaelewa lini? Kwa maana sasa na bahati haikuja nini nini, si tutaanza kwenda sasa bahati tuite nini tuende kuwatembelea, si ndio? Juu West ni kama imesikia ama ni East? East ni kama imesikia. Kwa hivyo hatujaweka nyinyi hapa na hatutaki kuweka Gen Z kwa mkutano sana. Ile tulikuwa tunataka, mimi sikujua ni watu gani wamesimama, nimewajua. Kama ningeashiria nyinyi singewajua, si ndio? Angeniambia mimi ni aspirant mwalipe wa wapi? So saa hii nimejua tuko wapi na wapi, tuko ward gani? Biashara, Kaptembwa na nini? Asanti. Sasa mimi ningesema kila mtu ashike ile maneno amesikia hapa ya kwamba kamoingi koyaga haya, parents muungane. Ile ingine kare. Kare. Kare ni muhimu. Hata hao wanasema niwaachilie nyinyi, wakikosa kupeleka nyinyi kwa kare, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo wachukue nyinyi, wabebe muende wale watu yako wako hapa, wapitize huku. Saa ama leo ni si ndio? Okay. Mimi nimefurahi sana na motive ya kuja hapa. Kuna chairman wa Jubilee saa hii, ule ako saa hii. Lakini kwa Jubilee hatutalala ati kwa sababu mtu ni chairman. We have to popularize the party. We have to. Si ati mtu akitaka kuja Jubilee hata kuja ati juu hajaona hiyo mzee ako pale. Ni mzee hata hajaamuka saa hii. Sasa tukimgoja na Gen Z ni watu ya bio mnasema ati waende haraka nyumbani na mzee hajaamuka. Si wangeachida hapa? Kwa hivyo sisi kama wana Jubilee lazima tuendeshe chama hata kama ni kona gani, hata kama tutakuta watu kwa choo akikunia, lazima tumwambie chama ni Jubilee kila kona. Kwa hivyo watu wasiseme ati huyo ni nani anaitana, yeye ni kumbavu. Yeye akaambie bibi yake bila watafanya pate kwa nyumba. Pate ni wapi? Ni kwa watu. Pate ni watu waingie wapi? Kwa chama. Lakini mtu nyinyi aspirants msiambiwe na mtu ate usifanye kampeni mpaka mimi chairman nikuje hapo. Anakula ngapi? Hata labda hana kura. Kwa hivyo asikwambie usimame. Ukisikia mkutano ya Jubilee yeyote, we kimbia huko, sikiza vile watu wanasema wa Jubilee. Ni kweli? Kwa sababu tukilala hatuelezi watu Jubilee. Mtajua Jubilee ni kitu gani? Na nyinyi ni Gen Z. Jubilee ikiformiwa mlikuwa na 5 years or 10. Saa hii you have to be told about Jubilee. What they had done the government, what vitendo vya Jubilee ni nini? Ni watu gani wanajua hapa? They don't know. Because the youth walikuwa na miaka ngapi? Mnarudi mnasema ati chairman wa Jubilee, chairman gani? Ule mtu atakuja kuambia Jubilee vile inaenda, huyo ndio anafundisha Jubilee vile itakuwa na vile na hatutaki watu kujitakia makuu wakiwa huko nje, wakuja kwa raia. Na kiti ya Nakuru lazima tuchaguane kama Jubilee leaders. Jubilee haitauzwa kama bangi kwa mfuko. Jubilee Party is not a bangi. Hata inauzwa kama njugu karanga huko unatoa unarudisha. Hapana. We have to go ground to ground, step by step with other parties. With the other parties, we shall go step by step. Yes, tugawana watu kama ni kugawana, ama watu waingie wote. Jubilee. Jubilee. Asante sana. Na msitishwe na mtu. Mungu apate. Asante, asante. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Okay, nani microphone? Microphone, microphone. Sema sasa.